Waheshimiwa wabunge, kwa sababu waliopata nafasi ya kuchangia ni wachache kuliko tulioko hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki vikao 10 waseme ndio. Wanaoafiki vikao 15 waseme ndio. Wanaoafiki vikao 20. Haya, walioafiki vikao 15 ni wengi. Haya, waheshimiwa wabunge, sasa kwa sababu azimio lilishasomwa hapa bungeni, na sasa nataka kuwahoji kwa hoja ya kamati, lakini pia pamoja na azimio. Sasa pale ilipokuwa inasomeka kanuni ya 84 fasili ya 3A, sasa itasomeka kanuni ya 84 fasili ya 3, bado ni ya 3A, isipokuwa itakuwa inazungumzia visivyozidi 15. Kwa hiyo hapa kwenye 10 itakuwa 15 na itakuwa visivyozidi 15. Waheshimiwa wabunge, sasa ni wahoji wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu uchunguzi, kwa sababu ile sehemu ya kwanza lazima tukumbuke haikuwa na maazimio, kwa sababu ilikuwa ni hoja ambayo inatoka kwenye kanuni inayohusu kusema kama ni ukweli ama si kweli. Kwa hiyo ile ilikuwa haina maazimio. Lakini ninapowahoji na wahoji zote mbili ili taarifa yetu ya kamati iwe imekamilika. Haya, wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu taarifa ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu maoni ya kamati juu ya ushahidi wa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuthibitisha tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo, kusema uongo bungeni na kulipotosha bunge, na uchunguzi wa kamati juu ya tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za bunge, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Hawapo, wote mmeafiki. Asanteni sana. Sasa kwa utaratibu wetu, baada ya kuwahoji waheshimiwa wabunge, sasa Mheshimiwa Mpina anapaswa ABEBE VITU VYAKE ili aende kutumikia hiyo adhabu ambayo amepewa na bunge. Kwa hiyo wakati anajitayarisha kubeba vitu vyake, na mimi nitakuwa nasimama kueleza mengine. Mheshimiwa Mpina, tunakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge, kwa adhabu hiyo ambayo imetolewa na bunge leo, inamaanisha kwamba mkutano huu ambao utakwisha Ijumaa, vikao ambavyo Mheshimiwa Mpina atakuwa hajahudhuria vinaanza kesho. Lakini kwa sababu kwa utaratibu wetu kikanuni, bunge linapoazimia manake bado tuko hapa kwenye kikao, na unapomwambia mbunge atoke manake adhabu inaanza kuhesabiwa leo, kwa sababu akitoka manake hawezi kurejea kuanzia sasa. Sasa kwa ufafanuzi ni kwamba vikao vitano vinahesabika kuanzia leo mpaka Ijumaa, alafu bunge linalofuata lina vikao 9. Kwa hivyo na bunge linalofuata lina vikao 9. Kwa hiyo ikijumlisha na hivi vitano inakuwa 14. Kwa hiyo kikao kimoja cha bunge la mwezi Novemba hatahudhuria, atahudhuria kikao cha pili cha mwezi Novemba. Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho atakuwa nje ya hili eneo la bunge, na kama ilivyo ada hataruhusiwa kuja kwenye maeneo ya bunge na hataruhusiwa kufanya kazi zinazohusu bunge. Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kuishukuru sana kamati.